Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa wa kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Bwana, story ambayo ninayo inaniambia Onyango lakini pia Kanoute warejesha matumaini Simba Sport Club. Ni matumaini gani? Hebu twende sambamba tuangalie iko vipi. Ni kwamba nyota watatu nikimzungumzia Joash Onyango, Sadio Kanoute lakini pia Jonas Gerard Mkude huenda wakawa sehemu ya kikosi hicho kitakachocheza kumradhi dhidi ya Dodoma Jiji kesho kutwa Ijumaa kwenye uwanja wa Jamhuri ya Dodoma pale. Sasa sijui mambo yatakuwa vipi. Ni kwamba hiyo ni baada ya kukosekana katika mchezo wa jana wa ligi kuu baada bara dhidi ya Biashara United uliopigwa kwenye uwanja wa Karume huko mjini Musoma. Lakini nyota hao wamekosekana kwa sababu mbalimbali ikiwemo majeraha na matatizo ya kifamilia. Lakini kwa mujibu wa mratibu wa timu hiyo Abbas Ali anasema Onyango, Kanoute waliokosa mchezo dhidi ya Biashara kutokana na majeraha walioyapata katika mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia alisema kuwa wachezaji hao wamepona majeraha yao na huenda wakasafiri na timu kuelekea Dodoma kwa ajili ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji utakaopigwa wikendi ya Ijumaa hii kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani huko. Aliongezea kuwa kiungo wao Mkude amemaliza matatizo ya kifamilia huku Lwanga akimalizia adhabu ya kadi nyekundu aliyoipata mchezo wa ngao ya jamii. Anasema hiyo itakuwa sehemu ya kikosi ama hivyo atakuwa sehemu ya kikosi kitakachocheza dhidi ya Dodoma Jiji. Anasema katika mchezo wetu huu wa kwanza wa ligi tumewakosa wachezaji wanne kwa matatizo mbalimbali yakiwemo majeraha, matatizo ya kifamilia na adhabu ya kadi. Wachezaji hao ni Onyango, Kanoute, Mkude na Lwanga ambao wote wachezaji muhimu na tegemeo katika kikosi chetu cha Simba. Wachezaji hao wakiwemo majeruhi Onyango na Kanoute wamepona. Mkude amemaliza matatizo ya kifamilia wakati Lwanga akimalizia adhabu yake ya kadi nyekundu, hivyo wataungana na timu mkoani Dodoma kwa ajili ya mchezo wa Dodoma Jiji, alisema Ali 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 ambaye ni mmoja kati ya watu wakubwa sana pale kwenye klabu ya Simba Sport Club. Nami niseme sina la ziada kwa habari za michezo na burudani. Endelea kutufuatilia Talent Online TV. Kumbuka ni Instagram, Facebook, lakini pia YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada, naomba kwa wasaa huu nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Pia niseme Jumatano njema.